Wewe wafikiria kuna kitu kiovu kiasi cha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumza fadla na hurma ya mji wa Madina, asema man ahdatha fiha hadathan, yoyote mwenye kuzua uzushi ndani ya Madina, au awa muhdithan, au akamficha mzushi, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, laana ya Allah iwe juu yake na malaika wote, kwa idadi ya malaika na idadi ya watu wote. Huyu amelaaniwa anayezua uzushi. Na wengine katika wanaoviona wanasema na hii ni kila mahali, anayezua uzushi aingia kwenye hii laana. Ona machezo bwana, watu wana kijitwari cha pigwa tu. Sababu watu hawajui ile athari mbaya ya bid'a. Kuna haja ya kuzungumza hili jambo mpaka watu waogope kufanya hili jambo, jambo ovu ovu sana. Kisha waja hizbiyuna hapo wafanya tamia bwana. Mtu aulizwa hukumu maulidi nini, awatia watu kichochoro hiki, awatoa kichochoro hiki, vichochoro vishazibwa majengo, wewe utapita na wapi? Watu washasoma zamani, watu kupiga vichochoro hivyo kuvuta futa bangi, sijui msikia harufu harufu yake nyinyi, mara vichochoro. Hakuna tena mambo vichochoro vichochoro. Watu sasa wako moja kwa moja hivi. Mwambie mtu yafaa haifai. Si ukitafuta msimamo wangu, kama anatafuta msimamo wangu, awe taketi na mimi mpaka alfajiri. Mipana uonyesha msimamo wangu uko wapi. Sisi tukuelewa msimamo wako. Msimamo wako mudhabdhabina baina dhalika, la ilaha ulai wala ilaha ulai. Msimamo wako wayuriduna yattakhidhu baina dhalika sabila, ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hao ndio wazushi wenyewe hao hao ambao wataki kwenda huku wala yeye yuko katikati, yani dhul wajhaini, akija kwa huyu ampende, akija kwa huyu ampende, dhul wajhaini. Leo watu wamekuwa wasifiwa kuwa na nyuso mbili, lakini yule mtu ambaye yazungumza moja kwa moja haonekana yule ni mbaya yule. Sisi tuwaonea watu huruma, wasiingie kwenye laana, wasiingie kwenye ghadhabu ya Allah, ndio tuwaambie ukweli. Ama mtu akaja kukwambia kuwa lakini kuna mwanachuoni fulani mwingine, wajua hii kauli, kuna wanavyuoni wengine nasema hivi, kuna wanavyuoni na wengine nasema hivi. Hata pia masala khalqul Quran, wako wanavyuoni Mu'tazila wanasema hivi na wasunna wanasema hivi. Itakuwa sasa anayesema Quran makhluq sawa, na anayesema si makhluq sawa. Basi kuna mambo mengi baba, kuna mengi kweli kweli katika aqida al-asma was sifat. Jahmiya wasema hivi, Mu'tazila wasema hivi, Ash'ari wasema hivi, na Ahlus Sunna wamebakia vile vile. Ahlus Sunna wamebakia katika nini? Wamebakia katika ijma' ya salaf. Na baada ya ijma' hata akaja mwana wa chuoni gani akazungumza, kauli yake itawekwa pembeni, watu watabakia katika ijma' ya salaf vile vile. Na jambo la maulidi hivyo hivyo, wale wanaovyuoni waliokuja baadaye wakaja wakazungumza kuwa pengine yaweza kuwa yafaa makadha wa kadha, la yu'ba bihim, hawataangaliwa katika hilo. Kwa nini? Kwa sababu ijma' ya salaf iko, hawakufanya wote karne tatu zile bora wote kwa ijma' yao wote, kwa hii ni bid'a. Na wewe uko wapi na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala? Waitoa vipi? Kila bid'a ni upotofu. Huu ni upotofu mzuri, sio? Wa kulla dhalalatin fi nar, hatuonyesha upotofu wa peponi, upotofu wa peponi. Baada ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ijma' ya salaf, hata akaja nani akazungumza huko mbele, kauli yake haitaangaliwa, kwa sababu kauli yake imetanguliwa na ijma'. Mwaelewa? Ishatanguliwa na ijma' huko nyuma. Na ndio maana waliosimama wote dhidi ya Imam Ahmad mmoja tu, hawakuangaliwa wote hao waliopita, hawakuangaliwa. Kwa nini? Sababu jambo la kuwa Qur'an ni kalamu Allah ni itikadi ambayo ina ijma' ya salaf tangu huko kale. Wallahi ahlul bid'ah kwa hizi qaida wanazizua hizi watawapoteza watu wengi maskini wasiojielewa. Na mimi nawaonea huruma maskini wale mahizbi walikuwa mbakia bakia kidogo na athari ya sunna, Iliyobakia katika athari ya sunna ni kupinga bid'a kama hizi. Manake zamani ilikuwa watu waona mtu anayepinga maulidi na itima ndio mtu wa sunna zamani. Sasa hawa jamaa zetu maskini pia wampokonywe hiyo maulidi na itima pia wasipinge. Manake huyu alikuja hapo, kuna yule mzee alikuja hapa, yule bwana pia yeye alimsomea itima maiti yake alipofariki, kasoma itima yule. Afu ajifanya mimi hata ukija paka alfajiri sisi tushakujua zamani, wewe khurafi tu. Yani akija khurafi hapa akavaa ghutra ile ya Kisuudi, kisha akaweka ndevu, kisha akavaa joho, akatembea hivi na madaha madaha, ndio ashakuwa ni mtu wa sunna. Mashia wenyewe wako kule wavaa hivyo, na mtu mshia. Au mafikiria hakuna mashia Saudia? Wako makhurafi, wako mashia, kila aina watu wako, kama vile nchi yote nyingine wako mashia wavaa hivyo hivyo. Lakini kwa salafi ukija hivi, hata ukavaa kilemba ukakifunga kama sijui kitu gani, ukizungumza tu khurafi khurafi, huyo ndiye, asiwadanganye, na mtakuja kujua. Satalamuna idha njala alghubar ahisanun tahtahu am himar. Ngoja vumbi litue, utajua lisimama pale ni farasi ama mpunda. Ukishtuka mpunda, sisi tulikuwa tunajua zamani farasi hana haja ya kuzua vumbi, huyo mpunda tu, kaidi hataki kuelewa. Basi msije mkachezewa akili. Fulani katika wanaoviona anasema ijmaa ishamtangulia. Maadamu ijmaa ishamtangulia khalas, hata akasema nini pia ashatanguliwa na ijmaa. Yani leo akatokea mtu akazungumza kinyume na ijmaa ya salaf, wewe waonaje wewe kama hii ni khairi ambayo salaf wameikosa mkaja mkaipata nyinyi? Yani salaf wao imewapita hii, mmeipata nyinyi wa sasa. Kwa wasiwafanyie talbis na maskini na waonea tena huruma mahizbi. Mlikuwa mmebakia na maulidi na itima, mwenda wapi? Ili swali atakamuulize mahizbi. Mlikuwa kwa wale wafuasi wenu muonekana watu wa sunna kwa kuwa mpinga maulidi na itima. Sasa inkuwa maulidi pia jamaa yenu huyo amewaleta, hamjielewi mnapokwenda. Unaona? Sasa munshika nini? Kilichobakia nini? Mmewacha mkawacha mkawacha, mwisho mmevia, hamna cha kusimamia. Na siku zote mtu akiwa fanya dawa hana cha kusimamia, huyo hajui alingania nini, hana kitu cha kutetea. Na kama uamini wewe muulize hizbi yote, muulize wewe walingania nini? Sisi twalingania watu kurudi kwa manhaji ya salafu salih, na tuwatetea kufa kupona, na tuomba Allah atupe thabati katika hili, tubakie hapa hapa. Nyi mwatetea nini? Ni kama khurafi. Khurafi muulize wewe wanilingania mimi katika nini? Muulize khurafi, shekhe yoyote wa kikhurafi, mchallenge, mwambie nyinyi mwalingania katika nini, kisha uone atakavyochanganyikiwa. Kiingereza wasema he has nothing to stand for, hana kitu cha kusimamia cha kulingania watu, hana kitu. Faqidu shay'i la yu'ti. Sasa walikuwa makhurafi jamaa zetu pia wakaekwa hapo hapo, hawana cha kusimamia, ndio kwisha. Na kama nilivyotajia, mtakuja kukumbuka maneno yangu, mtakuja kuwaona wale katika safu za wapiga matwari, ikiwa hawatajidiriki nafsi zao. Watu kama hawa waliokuja hawa wanaofanya tamii ya dawa wakawapiga teke, basi pia ile kupinga maulidi pia itaondolewa. Na jamani, hizi ndaa hizi zina tabu. Angalieni vizuri ndaa zenu nyinyi, asije mtu kwa sababu ana uwezo wa mapesa na nini akawa ndio al-allama, afatwa na matv, afatwa na nini, kwa sababu tu labda ana pesa fulani watoa. Ya akhi, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kwa usizungumze kuwaridhisha watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia na atawafanya hao watu walioko nao wakukasirikie. Na alafu wafunguliwa milango kwenye misikiti ambayo zamani ilikuwa inajulikana hii msikiti wa sunna. Iko wapi sunna? Ilikuwa msikiti ya sunna kwa sababu hakupigwi maulidi, hakusomwi dua kwa sauti baada ya swala, hakufanywi kadha.
Iko wapi hiyo sunna sahihi? Yaani mtu kama huyu akianza kuzungumza kitu kama hicho, si wale watu wa sunna kama ni wa kweli pale pale wasimame wazime mwanzo zile vile vipaza sauti, kisha wameangalia, hey, khurafi, haya bara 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 bara. Tulikuwa tufikiria mtu wa sunna tungeona hivi sura yako, lakini kumbe haumo, mtu wa bid'a. Nasoma kile mbali. Na haya maneno ukiyazungumza najua huwa wakasirika. Ndio ukweli ulivyo. Huu ndio ukweli ulivyo. Hampendi kuambia ukweli, lakini tutawaambia. Sasa kama mtaleta barua za makotini, sijui tumkushtaki, hizo msicheke, lakini hizo kwetu sisi ni kama love letters. Mwajua barua za mahaba. Alhamdulillah, kama barua za mahaba, na hatuwataki sasa. Mtumia barua na kupenda, hatuwapendi sisi. Msitutumie barua zenu. Nyikaeni chini kielimu, mzungumze ya mambo. Naelewa?